Katika mbuga ya wanyama ya Nakuru baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa mbuga hiyo inaendelea katika mahakama ya Nakuru ambapo mtazamaji, ambapo washahidi ama mashahidi wanaendelea kutoa ushahidi. Tuelekee katika mahakama hiyo tusikie yanayosemwa kwa sasa.
Sasa ndio nilianza kujikaza kuona kuinua kichwa kidogo na design ya kuficha.
Kwa hivyo kichwa ulikiinua, si hivi, hichi ni kichwa chako, ulikiinua hivi kidogo,
Kidogo kidogo tu kama saa hivi vile nikilala.
ukaona mpaka kichwa cha Brian kule kiko upande wa bodi wa kichwa cha gari,
Sikuona direct, niliona wakati wakiinua hivi wewe
wakati ashapenduzwa.
kupendua.
Kwa hivyo wewe uliinua kichwa chako mara nyingi sana.
Sikuinua mara mingi juu nilikuwa nimeka.
Uliinua mara ngapi?
Nilikuwa
Ha?
najua nilikuwa nimelala, sikuwa nimefunika, yani mahali nilikuwa nimelalia, ilikuwa inanifunika macho vile, lakini wakiniona wale wakiniona ni kama tu nimelala, juu nilikuwa nimejifanya kama nimezuia hivi, so mimi naona kila kitu.
Oh, ona kila kitu.
Na wakati aligundua nimeona kila kitu, alikuja akanigonga.
Okay.
Akasema unaangalia nini?
Okay. Dereva wa hiyo gari ulimwona?
Dereva si kuconfirm vile, juu saa hiyo
Ulimwona ama hukumuona?
sikumuona. Juu tayari alikuwa ameshaniweka kiboko, so sikupata kuinua kichwa.
Ulikuwa ushawekwa kiboko. Kwa hiyo umeeleza mahakama kwamba mahakama ilikudhulumu kwa kufunga katika ile kesi yako. So ni watu wangapi walipelekwa kotini tarehe 20?
8.
Watu 8. When I'm referring to EMFI 2, the charge sheet. Eh? Hapa niko na kopi yako ya charge sheet. Imeeleza kwamba waliopelekwa kotini tarehe 20 ni watu 9, wewe ukiwemo hapo. Ni kweli ama si kweli?
Watu.
Ni kweli ama si kweli?
Najua tukiwa hapo ndani.
Ha?
Wakati tulipelekwa tulifikishwa bondeni ni watu 9. Mmoja akatoka Saturday jioni kitu saa 2 hapo.
So waliofika kotini ni wangapi?
8.
8. Sasa nielewe swali langu. Hii stakabadhi inasema kwamba waliopelekwa kotini ni 9. Je, ni kweli ama si kweli?
Si kweli juu.
Si ukweli.
Juu tulifika huko wale hawakufungwa ni walikuwa 4, sisi tumefungwa 4. So wote tulikuwa na 8.
Kwa hivyo swali langu la mwisho, huyu namba 3, namba 4, namba 5 unawajua?
Namba 4.
Nimesema namba 3, namba 4 na namba 5 unawajua?
Asijue kutoka 1 2 3 ndio mimi nawajua wale.
Unajua 1 2 3 peke yake.
Na yule sasa yule jamaa mimi najua tu juu ndio nilikuwa msana.
Hiyo siku ya tukio uliwaona hapo? Hukuwaona. No further questions.
Nitakuuliza maswali machache alafu baadaye bado atakuuliza. Unasema ulishikiwa wapi?
VAT.
VAT.
Na mtazamaji, ndo shughuli nzima kutoka mahakamani Nakuru, taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo.